Na watoto watano, mmoja anafanana naye kiumri. Tofauti ya nafasi tuna cheo katika ajira, lakini mimi mkubwa. Na mimi nimeanza kuliona jua. Kwa hiyo kusema Ally Kamwe kwamba anauza tiketi sio dhambi, na ameuza kweli. Zanzibar imempelekea Ally Kamwe kwa neema. Baada ya usemaji kapata kazi nyingine kutoka kwa N-Card, anauza tiketi. Nyote waandishi hamkuona? Hamkuona?
Ndugu yangu amekuja kuuliza
Anasaidia klabu.
Ngoja Isike.
biriani.
Anasaidia klabu.
Isike, uliona ukuona?
Hapa biriani ipo, hatuli supu. Hapa sisi hatugawi supu.
Unaposema Zanzibar imempelekea Ally Kamwe kupata neema kuongeza kazi kutoka kwenye usemaji, kuongezea kazi ya kuuza tiketi, mimi na dhambi nakosa.
Hapa umesikia pilau tu naona umejisogeza hapa. Chakae pale utakula ukawasimulie na ndugu zako.
Una dhambi.
Hakuuza tiketi Ally Kamwe. Mlichokataa nini waandishi?
Sisi hapa
Hatukatai,
Acheni bana.
njoo gari wewe hapo kwa watoto
hatukatai.
Kazi yenu nyekundu mseme nyekundu na nyeupe mseme nyeupe.
bwana, vipi huo na utaratibu, njoo karibu bwana.
Mbona tunaye hapa Mediali anahamasisha watu kununua tiketi kama
Njoo bwana, usikae huku sio jamani.
Ahmed Ally anahamasisha
kawaida.
Hao jamaa hawaelewani.
watu kununua, sio kuuza.
Hawezi
Asijitolea kuuza kuna ubaya.
Tafuta spelling za kununua, tafuta spelling na kufanyaje na kuuza.
kuchukua ondokeni bwana, kwenda wengine kule bwana, hebu kaa kule bwana. Yaani mnachanganya
Isike, Isike.
Anasaidia taasisi ya Ally Kamwe.
mcheleweka nini?
Mimi na mashaka katika waandishi ambao Mungu aliwazungumza Isike humo. Aliposema ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, nendeni mkasome.
Mwambieni huyo. Umesikia?
Kwani wewe kusaidia taasisi yako wewe, kusaidia taasisi yako wewe Kisugu inakupa ajira, inakupa mshahara dhambi.
Laza. Hapo kwa watoto. Hapo kwa watoto.
Ally Kamwe si Yanga.
Hatukunyanyasa ila tukwambie tu kweli.
Tiketi si za Yanga au anauza tiketi za
Ukifika
Young
harusi pale.
biriani unaondoka, hatugawi tiketi.
Africa ni taasisi nyingine, N-Card ni taasisi nyingine.
Lakini zinafanya kazi pamoja.
Mtafutieni siti ndugu yetu.
Jana alichokifanya Zanzibar umekiona?
Ndio.
Usije ukawa hapa ukaanza kutudai tiketi.
Kachukua mashine anatoboa to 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 to.
Tuzawa hata mjumbe sana najua.
Mara kwa kitiketi.
Kwa hiyo Ahmed Ally kusaidia klabu ya Simba eneo lingine.
Sisi hapa usije ukawa biriani yetu ukaanza kusema naomba tiketi.
Na siku ambaye mimi Ahmed Ally akakaa na mashine kuuza tiketi, mimi naruka naye.
Hapo ukila biriani unakula nyara.
Kwamba unaruka naye kwa namna gani kwamba
Mo kola zipo za baridi.
Sio kazi yake.
Isaa dogo. Mo kola zipo.
inawezekana mkasidiwa na mzigo mpaka watu wengi sana.
She,
Leo hii Chico akisaidia kazi, wewe ukisaidia
Tumejali
asubuhi
au wewe kusaidia.
Au unataka biriani gani blaza?
nilikuwa nafanya research ya kujiridhisha. Sina mashaka nayo. Tiketi walizouza Simba mpaka muda huu naongea nani?
Najua mtu gani watu wa Wameshakuwa mfano.
Ingekuwa New Amani Zanzibar wangefunga uwanja, uwanja umejaa.
Wamesema kujificha zile kola za baridi hawazioni, zisogee.
Kwa nini Kisugu unasema hivyo?
Kwa hiyo maana wenzenu kule bado wanahangaika. Mechi kesho. Leo press.
Kumwagia huyo.
Ingia kwenye mtandao mitiketi. Kibwena kuja na watoto wa mjini. Brother, the big team Simba Sports katika bara. The big team Simba Sports Afrika Mashariki. Simba the big team Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi, mimi kuna maana nafika na kupongezeni kwa kazi kubwa ya kazi nzuri mnaifanya.
Mbona unachili?
Mimi naamini bila ya nyinyi Simba isingefika hapa ilikofanyaje?
Ije achia bwana, watoto wanajua kanyimbo kao hapo. Mwenzao Mudibela yupo.
Ilikofika. Mnatupa support kubwa. Simba tumekuwa brand kubwa.
Atacheza tu nyimbo hiyo, najua tu.
Leo tuna uwezo Simba kuuza tiketi 20,000 mpaka 30,000 kwa siku mbili.
Twende tufurahi kwa pamoja jamani, kanyimbo wako kwa ajili ya watoto.
Hali halisi na maisha ya Kitanzania. Ukiona watu wanajitoa ndani ya siku mbili wananunua tiketi zaidi ya 30,000.
DJ kaachie basi. Najua watoto wataimba nyimbo yao.
Hao watu wa kuwapongeza, brand yao ni kubwa. Leo mmekuwa mashahidi. Mshike mshike wa Mbagala rangi tatu pale. Mpaka FFU waliingilia kati wakajua leo labda ndio wale wale.
Kinawaka.
Mzee wa
Kwa hiyo
Hii ni Simba Sports.
kinyago.
hii ni Simba Sports Club ipo shirikisho barani Afrika, si ndio?
Bendi kubwa kama umetoka Uturuki.
Na tunaona kwamba Mbagala mmeshaiteka, lakini kinachonakisha leo zaidi ni kwamba kuna zungumzo kwamba Mo kaamua kufanya kuni kwa kuni, kisha kufanya ubaya wake mkubwa sana. Elia Mpanzu yupo Dar es Salaam, yupo tena nyota 5, ana enjoy maisha.
Wanangu anayejisikia kucheza aje mbele tuwacheze hapo.
Simba umemalizana Elia Mpanzu, si ndivyo?
Mwe huru wanangu. Anayeweza kucheza aje mbele tuwacheze hapo wanangu.
Sio wakati wake.
Msiachieni bwana.
Tupo katika maeneo haya kushinikiza wana Simba tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Aya.
Wewe umeuliza shehe.
Mudibela wainua watoto juu bwana Mudibela bwana.
Yaani kwa Elia Mpanzu unagoma nini?
Isike. Isike.
Taarifa zinatembea.
Msitutoe kwenye mstari.
Elia Mpanzu si Simba.
Wakati wa usajili si wakati wake. Huu ni wakati wa kuangalia namna ambayo Simba ana qualify kwenda katika ligi ya makundi shirikisho barani Afrika. Muda wa Mpanzu ukifika tutazungumza.
Nyinyi ndio mnatuambia bwana kwenye kwamba Mpanzu anaondoka Jumapili.
Nendeni mkawaambia wana Simba kilichopo ni kuona namna ambavyo wanaendeleza hamasa na timu yao kwenda kufanya nini vizuri. Isike. Dirisha la usajili liko wazi.
Limefungwa dirisha.
Leo Simba anatakiwa azungumzie usajili.
Hii taarifa zimekuja kutoka kwenu, taarifa za kwenu nyinyi.
Isike. Leo hii Simba anatakiwa azungumzie usajili.
Simba ikienda makundi inaruhusiwa kusajili.
Shehe, unajua Isike, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kimataifa inaruhusiwa ikienda makundi. Niambie shekhe. Au hizi taarifa tunapewa na watu wa uongo?
Hakuna kiumbe duniani kilichozaliwa na ndevu.
Kucheza ruksa. Nyimbo ya Bebi hiyo.
Una
Hakuna kiumbe duniani kinachozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake na ndevu.
si mbuzi huyo?
Ukimwona mwanadamu ametoka kwenye tumbo la mama yake bila ndevu, kwa sababu ndio utaratibu Mungu alofanyaje aliyoupanga. Ndevu unapewa ni zawadi kwa watu wachache tu.
Wanangu chezeni tu, msiogope.
Isike, ndevu zako zitumie kama zawadi ulizopewa.
Simama mcheze tu.
Busara na hekima ikuongoze ili kuona namna ambavyo mambo yanafanyaje yalivyokwenda.
Kwa hiyo sawa.
Nimesema
Elia Mpanzu hayupo Simba.
Hilo gari la kola.
tarehe 22 saa
Jumapili.
Niweke hapo hapo.
10 jioni tukutane katika uwanja wa Benjamin William.
Kola hizo hapo jamani. Zipo hapo za baridi.
Mkapa. Mpanzu anazungumzwa kwa wakati wake, si ndio?
Sio wakati wa kuzungumza Mpanzu.
Yupo Tanzania, yupo Dar es Salaam, Baadaye. Kwa sasa ni mechi ya marudiano ya shirikisho, ndio?
Tuko kwenye jua, joto kali, jasho linazidi kutoka. Dhamira na nia ni kuwakumbusha wana Simba kukutana katika uwanja wa
Sawa, tumemalizana kwamba swala la Mpanzu hayupo. Ndio hivyo. Lakini inasema kwamba wale jamaa wamekuja na watu wao wa usalama, mabodyguard wa usalama binafsi. Tafasiri kwamba Al Hilal Tripoli wamejiandaa kwa chochote kinachotokea Dar es Salaam.
mpaka micho.
Sasa nataka uniambie kile ambacho watakutana nacho, sababu kauli mbiu tunawakaanga.
Jezi zipo pale 30,000 unapata jezi hapo hapo
Mwana Simba ambaye yuko Dar es Salaam, yuko duniani, ajue nini ambacho kitawakuta wale mabwana.
Moja, nimefarajika sana kuona namna ambavyo Al Ahly wanalindwa na mababu, kwa sababu Tanzania ni kisiwa cha amani. Na leo waandishi wa habari, nendeni mkawaambia Al Tripoli ya Libya wakawe mabalozi mazuri kuitangaza amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mindset zao walijua walichofanya wao watafanyiwa. Tanzania hatuko hivyo. Na ndio maana baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, moja ya kutunga tungo zake katika nyimbo za taifa, alianza na neno Mungu ibariki Afrika. Libya nao ni Waafrika, kuna muda tunaombea wafanyeje? Wabariki. Kwa hiyo wao kulindwa ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo mimi nilinipa faraja. Walipokwenda kukutana na punti za moto, kwa sababu tulipigwa msingi, wasema Tanzania tulilindwa na tumeshindwa katika picha mita 100.
Bwana Ahmed Ally amesema nje ya uwanja mmeshafunga goli 2 Simba.
3,000 tu unaenda kwenye gari pale kununua tiketi yako kwenda uwanjani, tiketi zipo.
Pale Karume aliongea. Wenzao walicheza watu mashabiki na wenzetu pia walishangilia dakika 90. Mpira wa Tanzania una shida ya mashabiki kushangilia, sio kuingia uwanjani. Hapa nyinyi mnahamasishana kuinunua tiketi kuja uwanjani, lakini sio kushangilia. Wana Simba mmejiandaaje kwa surprise ya kuwashangilia dakika 90?
Njoo Jumapili saa 10 kamili, majibu yako utayapata mwenyewe kwa macho yako.
Mabululu Mwofi.
Mchezaji wa kawaida, hatuendi kuangalia Mabruru, tunakwenda kuangalia Al Ahly Tripoli. Percy Tau anakuja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa moto, anatokea Mamelodi Sundowns, anatoka yeye na mwalimu wake Mwalimu Bora kwenye bara la Afrika. Wanakuja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakitokea kucheza mashindano ya vilabu bora duniani. Walikuwa wametoka kucheza bara la Amerika. Pitso Mosimane, si ndio? Wamefungwa goli 2-1 na Bayern Munich ile ya moto. Pitso Mosimane anasoma historia, anasema hajawahi kuona katika uwanja wa Benjamin Mkapa Al Ahly akapata nini? Ushindi. Anatamka airport, waandishi wa habari nyinyi mmekuwa mashahidi. Aliapa kwa Mungu wake aliyeumba mbingu na ardhi, anakuja kuwafunga Simba. Percy Tau wa moto anakutana na mtu mmoja Mohamed Hussein Tshabalala. Dakika 90 Luis Miquissone anapiga msumari, wanakuja kuleta dawa. This is Simba brother.
Kwa hiyo Mabululu
This is Simba. Mwandishi nani wakatayo?
Hakatai. Wewe huyu jamaa
Hatupo kwa ajili ya mchezaji, tupo kwa ajili ya kuiangalia timu ya Al Tripoli Libya. Sisi tunaamini kila mchezaji aliyosajiliwa na Al Ahly Tripoli ya Libya ni mchezaji mzuri, na ndio maana wakamsajili. Leo mkitupeleka hesabu za mmoja mmoja, sisi hatuzijui, tunakwenda hesabu za jumla.
Kwa jumla. Juzi uliniambia kwamba Magoma ni kama Makelele, kama Emmanuel Petit. Nataka leo uniambie Musa Kamara ni kama nani?
Oliver Kahn
Yule au Odion?
yule mikono 100, alafu mwanaume tukaongeza 80 180.
Huyu Musa Kamara.
Ana mechi 7 akaruhusu goli 2.
Wewe.
Kisugu, biashara United.